Tumeelekezana kuwa maafisa biashara wafundishe wananchi, hasa wale ambao tumekuwa tukifanya nao kazi. Tulisema kila halmashauri afisa biashara atenge siku za kwenda kwenye kata, anawaita, anakaa nao, lakini kama hawezi kujaza awaingize, maana kuingia kwenye mfumo tu ni jambo moja, kuja kushaomba huko baadaye inakuwa ni rahisi. Lakini nasikitika kuwa inaonekana hata hilo halijafanyika, ndio maana changamoto hii inatokea. Lakini wafanyabiashara hawajaelimishwa vizuri juu ya mfumo wa serikali. Serikali imebadili mfumo, haijaongeza au haijabadili muda wa kutoa malipo. Mfumo tena huu ni mzuri, huenda ni zaidi kuliko ambao ule mlikuwa mnakutana ana kwa ana, mbageni mfanye nini. Huu hauna bargaining ya moja kwa moja, watu wakikuwa tayari kutumia mfumo vizuri, vitu vinaenda haraka kuliko bila mfumo. Kwa hiyo wafanyabiashara, nitoe shime na nitoe wito. Serikali imeingia kwenye mfumo huu kwa ajili ya kuwalinda wao pia kama ambavyo inalinda fedha za serikali. Ndio sababu kubwa na sababu ya msingi. Lakini vinginevyo huu ni mradi wa tatu sasa tunatembelea, lakini ni kweli wote tumejifunza kuwa miradi hii yote iko nyuma, ina changamoto, sababu zinatolewa lakini haziridhishi kwa sababu hizo hizo hazijatokea kwenye wilaya, baadhi ya wilaya zetu hapa hapa Dodoma. Sasa tujifunze kwa wenzetu wamefanya nini mpaka wao NeST yao ilifanya vizuri, mifumo ikafunguka, miradi ikaanza kujengwa. Tunapokea sasa hivi taarifa kila wiki, kuna halmashauri ambazo zimefikia kwenye renta, kwenye ujenzi, wako hatua wengine za mwisho. Kwa hiyo kuna hatua kweli wengine wanaofanana na hawa, lakini tunaona wale walio nyuma sana. Sio ukisema uzembe ni jambo zuri sana au si zuri, lakini kuna kauzembe fulani kapo kakuto angaika kutafuta maarifa haya na kusingizia mfumo mpya. Kwa hiyo nitoe shime sasa leo hapa kwetu jiji, hemu tukazane miradi hii iishe. Vizuizi haviwezi kuwa sababu ya kutufanya sisi na utashi wetu tushindwe kuvipangua au kuvitafutia utatuzi. Kwa hiyo mwalimu, tafutieni utatuzi. Kaimu mkurugenzi, tafutieni utatuzi. Sijaridhika na sababu nyingi ambazo mmezitoa kwenye miradi yote mitatu. Fanyeni miradi hii iende.